Machiri Yanga, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri, niambie ndugu yangu.
Ikiwa ni siku yako ya kusherekea kumbukumbu ya kuzaliwa, kumbukumbu ya mfanano wa siku na mwezi ambayo Machiri Yanga amezaliwa na Young Africans amepata ushindi dhidi ya Mashujaa siku ya leo, kwako unaichukulia namna gani?
Kwanza lazima tuseme alhamdulillah kwa ushindi ambao tumeupata, lakini kwangu mimi ni zawadi tosha sana, sababu juzi wakati Dar es Salaam Young Africans wanaondoka kwenda Kigoma, nilibahatika kuongea na rafiki yangu, mwanangu, familia yangu Duke Abuya. Nilimwambia hizi habari kwamba mimi tarehe 13 nazaliwa rasmi. Umeelewa? Tarehe 13 nazaliwa rasmi, kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama mtapambana kwa nguvu na jasho brother, hata ukipata bao, ukifunga goli hata moja kwangu ni zawadi, lakini hata usipofunga klabu ipate nini? Matokeo mazuri. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nilichokuwa nimekitegemea kutoka kwa wachezaji ndicho kitu ambacho kimepatikana, na nilimuomba afikishe ujumbe kwa wachezaji wengine wote ambao wapo ndani, waambie kabisa kwamba Machiri Yanga anakwenda birthday yake inakuwa tarehe 13. Kwa hiyo kuniwishi kwao, kwa sababu kuonana mara kwa mara inakuwa ni ngumu na kusogea kwenye jambo langu labda inakuwa ni tabu kidogo. Waniwishi hata kwa kupata goli ambalo limepatikana. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mungu, goli lilopatikana la Mudathir Yahya Abbas. Goli zuri, goli tamu, goli ambalo hata mimi mwenyewe nimekaa pale nikiwa kama birthday boy mwenyewe. Nimetulia nikaenjoy yani goli namna lilivyofungwa. Lakini hata Bakari Nondo Mwamnyeto amepiga goli bora sana. Goli zuri mno, goli ambalo ndo magoli yake. Yaani wakati nyinyi mnashika mioyo kujua da goli moja litakuwaje itakuwaje, mzee anakuja kufanya nini? Kuwabeba. Tumeona hapo Meja Isamuhyo, lakini pia tumeona nje kipindi kile tunaenda kucheza, tunaingia robo finali ya shirikisho. Ni yeye ambaye ameenda kutoa zile assist mbili. Ni huyo Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye tunamzungumzia leo. Yote kwa yote, all in all kwamba tumepata ushindi ndugu yangu.
Lakini vipi kwa upande wa Young Africans, unaiona wapi sasa kwenye michezo minne ambayo imesalia, ikiwa mchezo mmoja ambao ulikuwa ni watano kati ya ile ambayo imebakia mmeshamalizana nao?
Kwanza katika mchezo ambao nilikuwa nauogopa mimi Machiri Yanga, sitaki niungane na wengine. Mimi Machiri Yanga, mchezo ambao nilikuwa nauogopa ni mchezo ambao wa Mashujaa. Yaani Yanga anapokwenda Lake Tanganyika kwenda kucheza na Mashujaa FC, ndio mchezo ambao kwangu ulikuwa mgumu, mchezo ambao kwangu ulikuwa nautolea sana macho, mchezo ambao kwangu nimeomba kila aina ya dua, mchezo ambao kwangu nimepiga sana magoti kumuomba Mwenyezi Mungu atupe pointi 3 kwa Mashujaa. Lakini michezo yote nikuhakikishie mwandishi, mimi leo natangaza rasmi Yanga ndio bingwa wa ligi ya Tanzania.
Yaani baada ya mchezo huu,
Baada ya mchezo huu tuliochukua pointi 3, magoli mawili, goli Mudathir Yahya, goli Bakari Nondo Mwamnyeto. Leo natangaza rasmi, wanaotaka ndio hivyo, wasiotaka ndio hivyo. Najua wengi watanitukana, wataniona mimi sijui mpira, lakini nimeangalia kwanza namba zinambeba ujue Yanga, namba zinambeba. Yani ukichukua takwimu za Yanga namba zinambeba, kwa sababu Yanga katika kila msimu wa miaka hii minne, umeelewa vizuri, Yanga wastani wa kupoteza ni mchezo mmoja au miwili kama na ni mara hii nafikiri tunaenda kufungwa na Azam FC na Tabora, kocha akiwa Gamondi. Umeelewa vizuri? Lakini wakati huo tumecheza takriban ya mechi isiyopungua 28. Umeelewa vizuri? Leo hii tunamzungumzia Yanga ambaye juzi ameenda kupoteza na Dodoma Jiji, amecheza michezo 42, anaenda kupoteza nini? Mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, si ndio? Kwa hiyo mpaka Yanga aje apoteze tena ni wastani wa mechi isiyopungua 20 mpaka 28. Namba zake ndo ziko hivyo kila msimu. Kwa hiyo leo natangaza rasmi, kutokana na hizo namba, kutokana na ubora wa Yanga, namna anavyoprocess mpira wake, namna wachezaji wanavyojituma, umeona wanavyoji comment wenyewe wachezaji wanapokuwa uwanjani, ukiacha mafunzo ya mwalimu, lakini wenyewe wanavyojitoa, wanavyojituma, wanavyovuja jasho na damu kwa ajili ya kuitetea Dar es Salaam, nembo ya Dar es Salaam Young Africans. Natangaza rasmi, Yanga ndio bingwa wa NBC mwaka 2026-27. Anayetaka ndio hivyo, asiyetaka ndio hivyo. Kazi imeisha.
Yaani una imani na anayekufukuza nyuma yako?
Hakuna. Yani mimi mtu ambaye nilikuwa namuogopa ni Mashujaa FC kutoka ndani ya uwanja wake wa Lake Tanganyika pale mjini Kigoma. Umeelewa vizuri? Waliobakia wote, nisikize mimi bro. Huyu ambaye tunakutana naye katika CRDB naweka, na nitakutana naye kwenye ligi pia nitaweka. Hata kama anasapotiwa vipi na hao wengine, wasapotiana, waungane tena, wasisapotiane wao tu. Yaani yule Mangungu aje na mkewe, aje na watoto wake, sawa. Yule Mangungu aje na familia, baba, mama, mjomba, wote waje wasaidie kuiroga Dar es Salaam Young Africans ifungwe na Azam. Umeelewa vizuri? Haitotokea. Na mashabiki wote wa Simba Sports Club, akina Dr. Mo, akina GB wote waje na ndugu zao lukuki wote, yani shangazi, mke, mjomba, watoto, nani, waende wakaroge, lakini hawawezi kupoteza tena Dar es Salaam Young Africans, kupoteza tena mchezo sasa hivi haipo. Sisi ndio mabingwa wa ligi ya Tanzania.
Lakini Shuhudia mchezo wa ushindani kwa upande wa Mashujaa dhidi ya Young Africans siku ya leo.
Hilo nilitegemea, lakini naweza nikasema Yanga ubora wake ndio umeamua mchezo. Kama Mashujaa leo angekuwa mbovu, maana yake angefungwa goli sopungua 4 mpaka 5. Lakini kwa sababu alikuwa makini na alikuwa anajua nini ambacho anakifanya, aliingia kwa heshima kabisa ya kumheshimu mpinzani Mashujaa. Ameambulia goli mbili na umeona goli moja limeenda mpaka dakika karibia 80 kama sikosei. Ndani ya dakika 80 kama na 5 hivi nafikiri ndio tunakuja kupata goli la pili. Hiyo ni nini? Nidhamu tosha walioiweka wachezaji, wakaachana na maneno ya mwanachama wa Simba Sports Club ambaye ndio kocha wao Julio. Waliachana nayo maneno, wakaamua waweke nidhamu ndani ya mchezo wa leo. Na ndio maana magoli yamekuwa machache. Lakini kama wangetoka kwenye hiyo nidhamu, mimi nakwambia tu kweli, tungepiga hata goli 4 au 5. Umeelewa? Lakini kitu kingine ambacho mimi kinanishangaza, kwa nini Julio habadiliki? Julio kila anapokaa kwenye timu anakuwa yeye ni zaidi ya msemaji, yani mtu mwenye nongwa kuliko hata wasemaji wenyewe. Kwa nini? Ile timu haina wasemaji. Anaongea shombo ambazo ukiziangalia kiundani, tukizichukua tukiwapelekea wachezaji, matokeo yake ndio yanakuwa hivi. Lakini kama ingekuwa ni kocha wa kutembea kumkimbiza mwizi kimya kimya, kila siku angekuwa anashinda. Sio kwamba sio kocha mbaya, ni kocha mzuri, lakini shida yake nongwa na maneno anayozungumza, wachezaji anawafikia, matokeo yake bato inakuwa la maana, mwisho wa siku anakwenda kuumia Mashujaa. Ndio haya ambayo anawatokea. Aachane na uwanachama wa Simba Sports Club, abaki kwenye kazi yake ya ukocha. Yaani hii uwanachama wa Simba Sports Club ndio unampelekea sasa anapokutana na Dar es Salaam Young Africans anaongea shombo nyingi kuliko hata mashabiki ambao wanapiga ngenga kina Mandala. Si unaelewa vizuri? Sasa zile sisi tunaziona na tunachukua simu nzima nzima tunawapelekea kambini wachezaji. Wanapoziona wanatuahidi. Sawa, iwe jua iwe mvua, leo Mashujaa tunashinda. Ndio nani Simba Young Dar es Salaam Young Africans tunashinda, tunampiga Mashujaa. Ndio hicho ambacho kinaenda kutokea. Amekufa goli mbili, makosa makubwa ya msemaji wao. Mimi simuiti kocha, ni msemaji. Hawezi kuwa kocha. Kocha unakuwa na maneno mengi kama msemaji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kocha Julio amewaponza wachezaji wake kwa maneno machafu aliyokuwa anayoongea.
Vipi kwa upande wa Prince Dube? Inaonekana kama hali kwake sio nzuri kwa hivi sasa kulingana na nafasi ambazo anazipata, namna ambavyo anajiposition vyema kabisa na nafasi anazipata, lakini kutia mpira kambani imekuwa ni changamoto kwenye michezo ambayo Young Africans anahitaji alama tatu kuliko kitu kingine chochote.
Prince Dube kuna mambo mengi ambayo bado anayapitia. Nafikiri very soon watu wataenda kuyatatua mwakani, kwa sababu ligi itaisha Juni 30, si ndio? Kila mtu ataruhusiwa kwenda kwao, na naamini kabisa kuna maelekezo ambayo atapewa aende akafanya ya kitamaduni, kwa sababu yapo mambo ambayo sisi wenye macho ya mbali, sisi ambao tumesoma masala ya kidini, tumesoma Qur'ani na tunaifahamu, kuna macho yetu ya ziada ambayo tukimwangalia Prince Dube tunajua vitu ambavyo amefanyiwa na wapinzani, umeelewa? Kwa hiyo anachotakiwa yeye kwenda kuhangaika katika mazingira ya dua na maombi, kwenda kuangalia namna gani anaweza akatoka kwenye hiyo mitego. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo siku ambayo kama ya leo mpira alivyocheza ni kwamba alikuwa weki sana, lazima tukubali. Yaani mchezaji ambaye ukimwangalia namna alivyokuwa anacheza Prince Dube leo kazini kwake hakukuwa kuzuri sana. Sijajua kama ni mwili au utimamu wa akili au sijui ni nini. Shida na anayo yeye anayoielewa, lakini hakuwa katika ule ubora ambao sisi tunaufahamu na tumezoea kuuona. Na hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa mchezaji yoyote duniani, sio hapa tu, kokote duniani. Unaweza kumuona mchezaji ambaye ni tegemeo, unamtegemea wewe kwenye timu yako wewe, hata hizo kubwa tunazungumzia, si ndio? Lakini kuna siku akaamka vibaya na matokeo yanakuwa kama vile ambavyo yametokea. Kukosa magoli Prince Dube, kuna mambo mengi ambayo anachangia ya kitamaduni ambayo anatakiwa aende akayatatue. Lakini mimi natafsiri tu, leo siku haikuwa nzuri kwake, naamini kesho atakuwa vizuri katika mechi zingine.
Vipi kwa upande wa Depu, kwa muda ambao ameupata, kuna kitu ambacho amekuonyesha ni kama amekupromise kwamba michezo ijayo basi akipata nafasi atafanya mazuri kuliko hata Prince Mpumelelo Dube?
Mimi naamini kwa mwalimu Morin. Morin ndo anayejua nani leo amemka vizuri, nani yuko vizuri kwenye mazoezi. Kwa sababu performance unayoonyesha kwenye mazoezi ndio kitu ambacho kinakwenda kukupa nafasi wewe ya kucheza ya kwanza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuanza Dube sio kwamba ndo anajua sana kuliko Depu. Umeelewa vizuri? Ni ile nafasi tu kwamba mazoezini Dube ikafanya vizuri kuliko nani? Kuliko Depu. Na ndio maana anapata hiyo nafasi. Kwa mfano, umemwona Dube leo alivyocheza. Alikuwa sio yule Dube ambaye tumemzoea katika kiwango bora, si ndio? Lakini baada ya kutoka ameingia Depu, Ambaye alikuwa nje, si ndio? Ameenda kufanya kitu ambacho ndani ya dakika 2 ndio anataka kusababisha nini? Goli. Lakini ingekuwa sio yule beki kuzuia ile, maana yake tungekuwa tumeandika goli la ngapi leo? Goli la pili lingekuja tena la Mwamnyeto lingekuwa la ngapi? La tatu. Kwa hiyo ni siku, narudia tena, siku yake Dube haikuwa nzuri. Lakini sio kwamba Dube ndo anajua sana kuliko wengine. Ni ile kwa sababu anafanya vizuri kwenye mazoezi na mwingine labda siku hiyo kwenye mazoezi ya kufanya vizuri, mwalimu anampendekeza zaidi anayefanya vizuri siku ya mazoezi. Naamini kabisa wote ni wachezaji wazuri, wote ni mastreka wazuri. Huyu unemzungumzia leo Depu alikuja hapa ndani ya mechi kama sikosei 4 sio 5, aishapiga goli karibia takribani 5 au 4 ndani ya mechi chache tu, si ndio? Tukawa tunamzungumza sana, lakini baadaye upepo umefanya nini? Umepita. Lazima ashuke mazingira bro. Alikuja kwa kasi akapiga magoli, lakini mwisho wa siku mazingira ameshindwa, nafikiri kwa adapt, amerudi tena chini. Lakini sio kwamba hana kiwango bora, ni mchezaji mwenye kiwango bora, ila nafasi tu mwalimu hajampa ile ya kwanza. Naamini very soon mwakani akirudi jamaa atarudi kivingine zaidi.
Shukrani sana Machiri Yanga.
Asante sana. Lakini niwaambie wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wote ambao wamekata kadi za wanachama kwenye matawi yao, waende wakajitokeze wakate, waende wakajitokeze wapige kura kuchagua viongozi wao wenye viti, ili baadaye wapatikane wale viongozi watano wanakwenda kuwakilisha kwenye mkutano mkuu wa kumchagua kiongozi wa timu, sio? Katika swala la kuchagua Engineer Hersi kwetu imeshakuwa tiki. Labda tutafute wengine wale wajumbe, si nani msaidizi, si nani, tutatafuta huko, lakini kwa Engineer Hersi tiki. Mimi kama mwenyekiti wa tawi la wakali wa mzunguko Konga Mazini, Engineer Hersi kaka, unakaa hapo mpaka upate vitukuu, hakuna mtu akutoa, ni sisi hao. Unapita tena miaka na miaka, dahari na hadari sana kaka.
Shukrani sana Machiri.